Mimi kwa jina naitwa Hamis Omar Bakari, ni wakala wa ACT Wazalendo katika kituo namba 4 Konde. Wakati wa kupigaji kura kuanzia utokea mwanzo mpaka kufikia hatima ya kujumlisha kura, baada kuanza kujumlisha kura tayari kidogo zilitokea hitilafu ambazo kwa kisheria ni zilikuwa zinatubana. Kwanza wakati wa kuhesabu kura tayari walikuwa washaanza kutublock, kutuzuia kwamba hatustahiki kuandika chochote pale ambacho kwa kinahesabiwa. Wakati nilikuwa na notebook pamoja na peni wakanizuia, wakaweka pembeni. Na isitosheleze, baada ya kuhesabu kura, ambao kwa kura za ACT tulipata kura 108, CCM wakapata kura 18, pamoja na Chadema wakapata kura 22, na kiko chama kimoja cha NNR kikapata kura 1, na kura 5 ndizo zilizoharibika katika kituo namba 4. Wakati tayari tunataka fomu kujaza, amekuwa ni PO tayari na hadi anaomba ni saini, wakati tayari anazuia mkononi kutaka ni saini ambacho kwa sioni. Sikukubaliana nalo hilo swala, nikamwambia bwana mimi siwezi kusaini wakati kitu ambacho kwa siwezi kukiona. Akanambia kama husaini basi na yule mwenzio hasaini. Nikamwambia swala hilo haliwezekani, kwa nini mtufanyie hivyo? Wakati tayari wenzetu mshapa maisha saini, walichosaini wao hawakijui, wao wameona, lakini katika upande wetu sisi kwamba malalamiko makubwa kwamba tume ya uchaguzi bado haijawa na ukweli, haijawa huru, ambao kwa kila ambacho kwa mraia na mpiga kura, ambao kwa ndani ya chumba tayari kuna baadhi ya maeneo yalikuwa haendi kihalali, ambao kwa wengine tayari kura ilikuwa tayari washapewa zaidi ya 2, ikatokea vurugu baadhi ya vyumba ambako ni jirani zetu. Kiufupi kwamba uchaguzi kwamba hauko sahihi na matokeo yaliyopo yote sio sahihi.